Pia tuangazie dawa ya kalimi, wengine wakiita ndimi mbili, ila wengi tumezoea kuita kimeo. Naam, tuangazie namna ambavyo unaweza kumtibu mtu kama yuko na changamoto ya kimeo. Kalimi au kimeo ni kinyama kirefu mithili ya bawasiri kinachoota mdomoni kwenye koo la binadamu. Ndiyo, kama haufahamu kalimi au kimeo, basi ni kinyama kirefu mithili ya bawasiri kinachoota mdomoni kwenye koo la binadamu. Dalili za tatizo la kalimi ama dalili za ugonjwa wa kimeo: moja ni kukohoa sana mara kwa mara. Mbili, kimeo kikisha komaa huwa kinaanza kunyonya damu mwilini na hivyo mpaka kupelekea mtu kukonda. Lakini pia kimeo kikikomaa sana, muda mwingine huwa kinasababisha kifua kubana na kuuma na hata kushindwa kupumua vizuri kutokana na ukohoaji ule wa mara kwa mara. Mtu mwenye tatizo la kimeo anapata wakati mgumu hata kulala usiku, mbavu zinabana, anashindwa kupumua vizuri kwa sababu ya kimeo. Na pia kimeo kikikomaa sana husababisha pia mgongo na kiuno kuuma kutokana na ukohoaji wa mara kwa mara. Na pia kimeo kikikomaa husababisha vichomi mwilini. Sasa tuangazie dawa ya kimeo ama kalimi, wengine wakiita ndimi mbili. Tafuta majani ya mbaazi. Ukishayapata majani ya mbaazi, yaunguze. Ukisha yaunguza, utachanganya na tangawizi ya unga ya kutosha tu. Tafuta majani ya mbaazi, yakaushe. Ukisha yakausha, yaunguze. Yakisha ungua yote, changanya na tangawizi ya unga, tangawizi ambayo ni kavu. Ukisha changanya vyote vizuri, tayari dawa yako imekamilika. Sasa cha kufanya kabla ya kuanza kutumia dawa, chukua mswaki, sugua kimeo chako, yaani hako kalimi ukasugue vizuri. Hakikisha unakasugua mpaka kanachubuka kidogo, halafu ndipo unaanza kulamba dawa yako. Utakuwa unalamba dawa kila mara, yaani hazitaisha siku 8, utakuwa umepona. Ndiyo, yaani haitapita wiki, utakuwa umepona kabisa kalimi. Kwa kawaida huwa ni siku 3 tu, na kama utaweza, unaweza kuchukua huo mchanganyiko wako ukachanganya na maji kidogo upate uji-uji, kisha utachukua nyoya la kuku ama la bata, utakuwa unachovya huo mchanganyiko na kusugua kwenye kalimi. Fanya hivyo asubuhi, mchana na jioni, ama asubuhi na jioni. Siku 3 tu kalimi kanapotea na unapona moja kwa moja.